Kuja mbele zako, ujibuye kwa moto, ujibuye maombi. Rikatarababosheketerere zendarababoshokotarababaha. Yuko Mungu mbinguni atajibu maombi ya mtu mahali hapa. Bwana anaenda kutenda. Utaikumbuka siku hii, utaikumbuka siku hii. Lazima ukae mbele za Bwana. Kuanzia kesho ni kumuita Bwana. Kila kesho tunagala, tunajikusanya, we are gathering ourselves. Nime Katika siri yako waijua mwenyewe, lakini Mungu anasema sema. Ndiposa alipomwona yule kipofu Bartimayo akamuuliza Bartimayo alipoitana sana, akamwambia nikufanyie nini? Maana hakujua kipofu Bartimayo anataka pesa, hakujua kama kipofu Bartimayo anataka mpe nini. Kipofu Bartimayo akasema, mimi ninataka kuona. Kila unataka wewe ndio unakijua, sijui unataka nini Mungu akutendee, lakini you have to speak unto the Lord. You cannot be silent and God answer you. You have to speak unto the Lord because Bible says, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Katika kunyamaza kuna jibu. Utakaposema na Bwana, ndiposa akasema njooni tusemezane, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, njooni tusemezane, asema Bwana, asema Bwana, njooni tusemezane. Mungu anamtaka mtu ambaye yuko tayari kusemezana naye. Tunaanza usiku wa leo mpaka Jumapili tukisemezana na Bwana, tukimwambia tumechoka, tukimwambia Bwana, we are in the dead end, tumefika mwisho wetu, we surrender under your authority, tunajiachilia katika mamlaka ya Bwana. Haleluya! Inua mikono yako mbele za Bwana. Maandiko inasema tangu nyakati zile za Yohana Mbatizaji mpaka za sasa. Beni uko hapa na mama yako yuko hapa. Hakuna siku mama yako ataomba kwa niaba yako. You have to stand as you by yourself. You are somebody speaking here. If you are in a normal sense, wewe ni mtu mzima, hakuna mtu atasimama kwa niaba yako aombe. Lazima uwe serious na maisha yako. Lazima ujue kwamba si mtu wa kuwaste time. You are going to fight for yourself. But when you sit down, then the spirit of delay will make things to delay. We refuse delay in our ministry. In the mighty name of Jesus Christ. Inua mikono yako kwa Bwana. Umesema nimechoka, ninataka Bwana unitie nguvu. Watu wakiingia kwa maombi hii, wakitokelezea Jumapili, I'm coming out victory. Maana maandiko imetuambia kwamba wakati Daudi alijikusanya akaenda mbele za Bwana, Bwana akamwambia songa mbele. Na sisi tunataka kuingia kesho mbele za Bwana. Tukitokelezea Jumapili, we come out victorious with your blessings. Na kile tumetaka, hatutabaki hapo kwa aibu. Aibu imetuangalia kila siku. Kule umeolewa watu wanakuuliza ati tunasikianga Mombasa kameokoka, nasikia sijui wanaomba kanisa gani. Enough is enough. Enough is enough. Wamekumoko ya kutosha. Kwa nini moyo wako kuinama? Bwana yupo, Bwana yupo. God is there to answer your prayer. Bwana yupo. Moyo wako usiiname tena, moyo wako usiiname tena. Aibu si sehemu yako. Nimekuja kukataa kilichonenwa kinyume na maisha yako, kilichoandikwa kinyume na maisha yako, na kifuta saa hii mchana wa leo, na damu ya mwana kondoo, na damu ya mwana kondoo inayonena mema kuliko damu ya Abeli, damu ya Bwana Yesu Kristo. Ninafuta roho ya hofu, ninafuta roho ya uoga katika jina la Yesu Kristo. Unasema mimi nitaingiaje kwa maombi? Hautaweza kwa nguvu zako, hautaweza kwa nguvu zako. Mungu alijua anaenda na Daudi. Daudi aliwezaje kupigana vita namna hii? Maana alienda na Mungu. Alimuuliza Mungu, yale ya mambo ya kwenu, kile kitu umefanyiwa hautakiweza wewe, lakini utakiweza ukiwa na Bwana. Na Mungu anataka walio waaminifu. Mwambie Bwana, mimi nataka kuwa mwaminifu. Kuanzia kesho nitakase. Bwana, kinywa changu kinene yaliyo ya sawa. Nitembee katika uaminifu, nitembee katika hofu yako, nitembee katika utisho wako Bwana, nikakuone katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Jehova. Daudi akasema moyo wangu usiiname,